Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo nakuletea update nyingine. Hii hapa inahusiana na wale wapenda nao. Hapa namzungumzia Billnass na Nandy. Ni kwamba bwana Billnass na Nandy wamekuwa katika mahusiano kwa muda mrefu sana sasa hivi, na siku ya leo ilikuwa ni siku special sana kwa mwanadada Nandy, the African Princess. So kitu ambacho kimetokea ni kwamba Billnass akiwa kama bebe baby, akiwa kama mpenzi wa Nandy, ametumia nafasi hiyo na kuweka update katika ukurasa wake wa Instagram ambapo ameweka picha wakiwa wamevaa nguo nyeupe, wamependeza kweli kweli, ikiwa Nandy akiwa amepanda kwenye pikipiki nyuma na Billnass, ambapo Billnass ameweka picha hiyo na kuweka caption ambayo inasomeka hivi: Leo nataka ni ujue jinsi ulivyo na umuhimu kwangu. Kwanza sikuwahi kujua kuwa ulimwengu wa mapenzi ni mtamu hivi. Wewe ni mwanamke wa kipekee sana. Napenda ulivyo na uelewa. Napenda ulivyo msikivu, unajua kujali, una subira, una fadhila na mkarimu. Nahisi kama nimependelewa sana kuwa na mwanamke mzuri kama wewe, mwenye kila ninalolihitaji. Nakupenda sana. Na kila iitapo leo nazidi kukupenda zaidi. Heri ya mfanano na siku yako ya kuzaliwa, mke wangu mtarajiwa, rafiki na kipenzi cha mama yangu. Mwenyezi Mungu akupe kila hitaji la moyo wako. Akaweka pale emoji za shukrani na emoji za makopakopa, akamtagi pale @officialNandy. So kwanza kabisa hii hapa ni ujumbe mzuri sana kwa watu ambao wanapendana kama hawa. Sasa hivi wameamua mahusiano yao yawe public, na siku ya leo ilikuwa ni siku ya birthday kwake Nandy the African Princess. Ukiwa kama mdau, dondosha maoni yako katika comment section. Unazungumziaje ujumbe ambao Billnass ameuandika kwa Nandy, na pia vile vile unazungumziaje mahusiano yao hawa wawili? Na pia vile vile basi wameamua kusherekea sherehe hiyo ya birthday ya Nandy kitofauti kidogo. Kwanza kabisa Nandy aliletewa surprise ya mpiga gitaa na pia vile vile waliamua wapige picha na wazunguke katika pikipiki, yani kwa bodaboda. Kwa hivyo ndio jinsi ambavyo wamesherekea siku hiyo special sana ya Nandy. Dondosha maoni yako katika comment section, hakikisha una subscribe kwa ajili ya update zaidi.